Yangu ni kusema demokrasia. Chama kama iko na demokrasia, hiyo chama itakaa kwa muda. Ya pili, ni nini ambaye chama hiyo sera zake ni nini ambaye inasaidia, ambaye inaweza kuonekana huko chini. Si lazima itumike tu kama chombo cha kupata uongozi wakati huo, lakini lazima hiyo chama ifanye kazi, itumikie wananchi.
Uongozi kwa wakati huo
Na wananchi wakiona hiyo chama fulani ndio inaleta umuhimu kwao, then lazima wataanza kuipenda, wataanza ku maintain the momentum mpaka wenyewe waseme chama fulani ndiye itaweza kusaidia sisi. Ile ya pili ni kwamba utakuta chama imetengenezwa na inakaa ni chama cha kabila fulani ama mtu fulani. So chama ikiwa ni ya national, iko na national outlook, sura ya kitaifa.
na sura ya kitaifa. Naam.
Asante sana. Iko na sura ya kitaifa, itaweza kukaa na umaarufu yake. Ya tatu ni kwamba wakati wowote chama inataka kubadilisha viongozi wake, lazima wanachama wenyewe wawe wenyewe ndio wanabadilisha hiyo uongozi.
Hiyo huo uongozi, naam.
Si mtu fulani anapanga alete list alafu hiyo list ndio inatangazwa. Hiyo pia inafanya watu watoroke chama, naye chama yenyewe isiwe na chama ambaye inachukuliwa. Kwa mfano mtu akianza, kwa mfano bunge wa chama fulani akianza kufanya makosa moja ama akatae kufuata maagizo ya chama, anavamiwa na anaambiwa atoke.
Maagizo ya chama.
Sasa kama hiyo maagizo ambayo yeye walikuwa wanaambia afuate haikukuwa ya sahihi, na yeye sio chama, ni vehicle tu.